Katika fumbo hili la msalaba sio tu ni machungu peke yake vile tunaweza tukawaza, bali baada ya machungu haya tunakuwa na ushindi. Na tumeambiwa katika njia ya msalaba, katika tafakari ya Baba Mtakatifu Benedikto wa 16, baada ya Ijumaa Kuu huja siku ya Pasaka, baada ya giza huja wakati wa mwanga, baada ya mvua huja jua na matumaini. Na kesho itakuwa kilele wakati tutawasha mshumaa wa Pasaka, mshumaa ambao utatushirikisha baadaye furaha ya Pasaka. Ndio maana ya Easter, kusherehekea Pasaka sio furaha ati Kristo amefufuka tu. Ufufuko wa Kristo ni ushindi wetu sisi wote katika kifo, katika kaburi. Jambo lililo muhimu katika nchi yetu ya Kenya, tumesema mara nyingi, Kenya ni nchi yetu na sisi ni wa Kenya. Sehemu ya yetu kama raia, si ni vizuri sana sana wakati nasema tuko kadi, kila mtu achukue kura yake na achague kiongozi ambaye anaona atafanya yeye, sio sisi, atafanya yeye aishi maisha ambayo yanampendeza yeye, kwa sababu kura ndio sauti yako katika uongozi wa nchi ya Kenya. Sehemu ya kanisa kama sisi ni kushukuru Mungu kwa viongozi wenye tumepewa na kuzidi kuombea viongozi wetu wazidi kuongoza nchi katika njia ya amani. Vile Kristo mwenyewe alijionyesha ni mkubwa, lakini anatumikia. Viongozi wawe na moyo wa kutumikia wananchi. Viongozi wawe wasikivu kwa wananchi, wasiwe wajuaji kwa kujifanya kama wanajua kila kitu. Wawe wasikivu, wasikize sauti ya mwananchi, na wananchi sehemu yao waombee viongozi na najiandaa kuongozi polepole. Tunajiandikisha kwa kura, kila mtu ajiandikishe ili achague kiongozi ambaye anaona namfaa. Asiseme ati viongozi wabaya kama yeye hakupiga ku.